Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kwamba umekuwa na siku ya kufana katika asasi zako hizi za sakasaka za riziki. Mtazamaji, ni saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, na kukaribisha uandamane nami sako kwa bako tangu sasa hadi tamati ya taarifa hizi ndani ya Kirk Machweo. Langu jina ni Vincent Kerosi, karibu. Mbunge wa Mavoko Patrick Makau ameilaumu serikali kuwa kile anachosema ni kubaguliwa kisiasa kufuatia msimamo wake dhidi ya ubomozi wa nyumba zilizoko kwenye ardhi ya Mavoko ama kule East African Portlands katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Makau hii leo amejitokeza katika makao makuu ya uchunguzi wa jinai DCI kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya kuwa miongoni mwa watu waliohusika kwa ulaghai wa wakazi kununua vipande vya ardhi eneo hilo. Mbunge huyo ambaye yupo miongoni mwa watu 30 walioamrishwa kuandikisha taarifa na DCI kufuatia ubomozi huo amejitetea vikali kwa kudai kwamba zipo njama dhidi yake kwa kusimama kidete na waathiriwa wa ubomozi huo.
This government has a president. This government has ministers. This government has institutions. And these institutions must be held responsible. I don't want to point a finger at anybody, but it is very unfair.
Akiandamana na seneta wa Makueni Dan Maanzo, amezitaka asasi zote za serikali zilizohusika katika upeanaji wa stakabadhi za umiliki wa ardhi hiyo kuchukuliwa hatua kisheria na kubeba mzigo wa hasara ya wanunuzi wasiokuwa na hatia.
It's really mind-boggling. People's homes have been destroyed. The current government has promised that such unlawful evictions or nasty evictions should not be accorded to Kenyans. And the Constitution protects Kenyans. And there is a right of appeal. So before you rush to damage a property, really, I think you should ask one or two things. And most of the people whose properties were damaged, they were not part of the court case, they were not served. And ordinarily, when you are served, you are given 90 days. That gives also enough time for appeal. So this matter is deeper than it is, and we want DCI to investigate.
Demolished.
Hayo yakijiri, mkurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC Twalib Mbarak ameutetea ubomozi huo akisema kwamba ilijulikana fika ardhi hiyo ni ya kampuni ya East African Portlands, huku akiwaonya wananchi kuwa makini wasije wakalaghaiwa wanaponunua ardhi.
That parcel of land, a former governor said that he wrote to the EACC. The EACC received that complaint, and EACC had put an advisory to the relevant government organs, because that case is an issue of illegal allocation, is an issue of fraudulent people purporting to be selling land and they were fraudsters, where the documentations were not proper.
Mbali na hayo ni kwamba idara ya polisi imekanusha madai ya Jumatano ya leo kuwa gavana Kawira Mwangaza alikamatwa na maafisa wa polisi kule Meru. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, polisi wanadai kuwa Mwangaza alijihusisha mwenyewe kwenye sakata nzima ya kudai kukamatwa. Picha za jioni ya leo zikionyesha gavana huyo akiwa ndani ya gari la polisi analodai kuwa alilazimishwa kuingia. Polisi waliwasili kwenye boma moja aliyokuwa anawasilisha ng'ombe wa maziwa kama mradi wa maendeleo. Awali, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki alikuwa amepiga marufuku miradi sawa kama hiyo ya kuendeshwa ama kupinga kabisa miradi kama hiyo kuendeshwa katika kaunti hiyo ya Meru.
Nilimwambia hii sio kolera, ni project ya serikali. Ali insist na alikuja wakati tunaomba.
Then we are very sorry for that. Maybe he did not understand. You are sorry.
Tulimuelezea vizuri na nikasema vizuri.
Amesema yeye mwenyewe hakuelewa.
Hizi cameras zilikuwa pale from the word go na zilimulika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hawezi jipatia excuse ya kujua ni nini. Nilimwambia please, please, please. This is a government thing, you can see even the labels za serikali. Aka insist ya kwamba hapana, ametumwa na wakubwa anikujie.
Kuna mkubwa amemtuma madam, tupatie nafasi twende tusort out the issue.
Kama hakuna mtu alimtuma, alijituma yenyewe, then you should apologize before the cameras. Kwa sababu
Madam Governor, it was just ilikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utuwie radhi.
Kama vile mmesikia, OCS hakujua ya kwamba kuna Okolea Kana Kamero na kuna another project yenye wanapeana ng'ombe, mlinzi wa ng'ombe, mtu ya kukamua na kupeleka.
Na serikali ya Kenya imetoa wito kwa Uchina kuwekeza zaidi katika uchumi wa kidijitali na teknolojia za kisasa ili kuboresha maisha ya wananchi. Akizungumza kwenye hafla ya mkao wa tatu wa uhusiano wa kimaendeleo jijini Beijing, Uchina, Rais William Ruto amesisitiza hoja ya kukuza miundo mbinu ya kiteknolojia katika mataifa ya bara Afrika. Ruto amesema kuwa Kenya ipo tayari ama imepiga hatua kubwa katika kuwekeza kwenye uchumi wa kidijitali na itafanya vyema zaidi iwapo ingepigwa jeki. Manufaa ya kuwekeza humu nchini ni pamoja na kuiweka Kenya kifua mbele katika ulimwengu wa teknolojia utakaochangia na kuimarisha huduma za kifedha, kuimarisha mawasiliano na kutoa huduma bora kwa Wakenya. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na Rais wa Uchina Xi Jinping.
路拔地而起的，让能源短缺不再是发展的瓶颈。
Smooth roads, smart and interconnected power transmission networks into and bloc politics are not a choice for us.
集团政 治对抗，反 对单 边制裁，反对经济胁迫，也反对
What we stand against are unilateral sanctions, economic
China's immense knowledge and capabilities in renewable energy will go a long way in ensuring that we unlock the huge potential of renewable energy assets in our continent and investments in green manufacturing, green industrialization. And I again want to take this opportunity to thank the government of China for its commitment to invest in industrialization in our continent, in modernizing agriculture in our continent.
互通网络。
Building a multidimensional Belt and Road connectivity network.
中方将加快推进中欧班列高质量发展，
China will speed up high-quality development of the China-Europe Railway Express.
参与跨里海国际运输走廊建设，
Participate in the Trans-Caspian International Transportation Corridor.
全面取消制造业领域外资准入限制措施，
We will remove all restrictions on foreign investment access in the manufacturing sector.
主动对照国际高 标准经贸规则，
In light of international high-standard economic and trade rules, we will further advance high-standard opening up in cross-border service trade.
深入推进跨境服务贸易和 投资高水平开放。
Na viongozi serikalini wamekashifu matamshi ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na kurai tume ya uwiano na utangamano nchini kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yake. Odinga kwenye matamshi yake analaumu jamii moja kwa kusababisha vurugu za kikabila katika kaskazini mashariki ya Kenya. Mwanahabari wetu Kelvin Muchiri anaarifu kuwa viongozi hao wanadai kuwa matamshi ya Odinga yanachochea vita baina ya makabila yaliyoko maeneo hayo.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, amezua hisia tofauti kutoka kwa viongozi wa kaskazini mashariki ya Kenya baada ya kunyoshea kidole cha lawama jamii ya Somali kwa kusababisha mizozano ya kikabila kwenye mipaka ya kaunti za Garissa na Kitui. Mizozano hiyo inasababishwa na tuhuma kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Kitui ambao wanalaumu wachungaji kutoka kaunti ya Garissa kuachia mifugo kula mimea, nao wachungaji wakiwalaumu wakazi wa kaunti ya Kitui kuwanyima mahali pa kulishia mifugo pamoja na kuwaua kwa kutumia mishale iliyotiwa sumu. Akizungumza katika hafla ya kumkaribisha seneta wa Kitui Enoch Wambua siku ya Jumamosi, Odinga alisema kwamba anafahamu kuwa wachungaji kutoka kaunti ya Garissa huingia kwenye kaunti ya Kitui wakiwa wamejihami na silaha na kuwaua watu wasio na hatia. Odinga alithibitisha kuwa waziri wa ulinzi Aden Duale ana uhusiano na suala Hilo. Wakikashifu Odinga hadharani, viongozi hao wamesema kuwa matamshi yake yatasababisha vita baina ya jamii hizo, ndiposa wanarai tume ya uwiano na utengamano kumchukulia hatua kali za kisheria. Mbunge wa eneo la Fafi lililopo kaunti ya Garissa, Sala Yakob, amesema kuwa wafugaji hao hutembea mbali wakitafutia mifugo wao chakula na maji, na kuwa hawataomba ruhusa kutoka kwa mtu yeyote kufanya kazi hiyo.
Tunataka tume ya National Cohesion ikabidhi hiyo kama incitement talks na iandike statement na ajue ya kwamba kitu chochote kikitokea Kitui County ama Makueni ama hizo ni yeye ameleta hiyo hisia. Sijui ako na chuki gani na watu wa Northeastern. Kura tulimpatia, tulisimama na yeye, watu wa Fafi na watu wa Northeastern yote walisimama na yeye, na mpaka saa hizi matamshi mabaya anayosema yote ni kuhusu watu wa Northeastern. Ni mtu amesema Mandera wasipatiwe allocation yao ya pesa, sasa anasema ni sisi tunaleta fitina Ukambani, na anajua between Northeastern na Ukambani kuna Tana River katikati, hata hatuwezi fuga huko.
Vilevile, mbunge huyo amesuta matamshi ya Odinga na kusema kuwa jamii ya kaunti ya Garissa anayoikejeli imemsaidia pakubwa katika taaluma yake ya kisiasa. Dekow Mohamed ambaye ni mbunge wa mji wa Garissa akitoa maoni dhidi ya matamshi ya Odinga amesema kuwa Kenya ni nchi huru ambapo kila mtu ana uhuru wa kuishi popote atakapo na kuwa uchambuzi wa kina wa jamii hizo ni uchochezi mtupu.
Ni mambo ya fitina ambayo iliendeshwa na mzee Raila Odinga kuhusu wale wafugaji wetu ambayo wanaenda kuishi kupeleka mifugo yao kule Tana River and Kitui counties. Sisi kama wakaaji wa Garissa ama Wasomali kwa jumla, hakuna boundaries ambayo tuko Kenya, kila mtu anaishi mahali anataka. So hakuna siku kiongozi ambayo anasimama mahali na kuincite watu ya kuwa sisi ndio tunaleta shida. Na sisi wale tulikuwa UDA tuliambia Wasomali, chunganeni na hii mzee.
Huku matamshi ya Odinga yakihisiwa kuharibu juhudi za viongozi hao wa kaskazini mashariki za kuboresha uhusiano wa makabila yaliyoko maeneo hayo. Kwa sasa macho yote yameangaziwa tume ya uwiano na utengamano nchini kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya Odinga. Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Kelvin Mushiri.
Mtazamaji, kwa muda tuweke breki kwa mambo ya humu nchini, tuangazie yanayojiri katika anga za kimataifa, na ni kwamba Rais wa Marekani Joe Biden amehakiki kuunga mkono nchi ya Israeli katika uhasama na mapigano yanayoendelea dhidi ya kundi la Hamas kule Gaza, ambapo Israeli inalenga kundi la wapiganaji hao. Usiku wa kuamkia leo hii, mamia wamehofia kufariki kutokana na shambulizi kwenye hospitali ya Al Ahli Al Arabi mjini Gaza, takwimu zikiashiria kwa watu wapatao 471 walipoteza maisha yao. Israeli imekanusha kuhusika katika shambulizi hilo, wakisema kuwa ni maafa yanayotokana na jaribio la roketi iliyofeli kutoka kwa kundi la Hamas. Rais wa Marekani Joe Biden ameonekana kuunga mkono hatua ya Israeli kuendelea kushambulia kundi la Hamas.
Terrorist group Hamas has slaughtered, as has been pointed out, over 1,300 people. And it's not hyperbole to suggest slaughtered, slaughtered. And including 31 Americans as part of that. And they've taken scores of people hostage, including children.
I've seen your support every day in the depth and breadth of cooperation that we have had since the beginning of this war. A level of cooperation that is truly unprecedented in the history of the great alliance between our two nations.
A hospital in Gaza, sheltering hundreds of wounded people, was turned into a hell of fire.
The scenes from Al-Ahli Hospital are horrifying and
Naam, turejee humu nchini ni kwamba wakazi wa kaunti ndogo ya Mwea katika kaunti ya Embu wametoa malalamishi kuhusiana na shamba la mpango wa makazi ya Mwea, wakisema wamechoka kuambiwa kuwa wako kwenye shamba la wenyewe. Kama anavyoripoti Wamaitha Kamau, wakazi hao wanaitaka serikali iwape hati miliki zao ili waache mzozano wa wanaodai kumiliki ardhi hiyo.
Wakizungumza kwa machungu, wakazi wa mpango wa makazi ya Mwea wametoa malalamishi kuwa watu fulani wamejitokeza na kudai kuwa ardhi yalipo makazi yao ni lao. Wakazi hao wa wadi ya Makema aidha wamesema kuwa wametoa malalamishi haya kwa serikali ya kaunti, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Tumechoka kushinda kila wakati tukiambiwa tuko kwa mashamba yenyewe. Kwani kuna mtu Mkenya kuliko ule mwingine?
Naibu wa mwenyekiti wa baraza la wazee la Mwea, Sila Mwaneki, amesema kuwa hatimiliki walizopewa waliomiliki ardhi hizo hapo awali zilibatilishwa. Mwaneki ametoa pendekezo kuwa mpango wa kuwapa hatimiliki hizo ufanywe upya ili wasaidike.
Tunaomba serikali yetu tukufu ikiongozwa na Her Excellency the Governor, exercise hii hapa ianze upya fresh, na ikianza hatutaki invaders. Invaders wanaitwa nini na Kiswahili? Watu kutoka nje ama namna gani? Tungetaka tuone maafisa watu wa serikali hapo ndani, wale wako hapa, Wanambutu akiwa hapo, Mheshimiwa Nzangi akiwa hapo, mimi Sila nikiwa hapo, tuanze kazi mpya.
Kana tioguo?
Philip Nzangi, mwakilishi wa wadi ya Makema, amesema kuwa hawataitikia watu wa nje kuja na kujaribu kuwavuruga na kunyakua ardhi yao. Aidha, Nzangi amesema kuwa atafuatilia suala hilo na kuhusisha serikali kuu pamoja na ya kaunti ili kulilainisha.
Hapa kwetu hatujui ukabila. Sisi tunajua ya kwamba tunaishi kama watu wa Makema, watu wa Mwea sub-county. Na hakuna mahali tutakubali, hakuna wakati tutakubali mtu wa ng'ambo nyingine, mtu wa boma nyingine akuje kusema mambo ya hapa kwetu. Serikali iwachukulie hatua ya kisheria kwa sababu wanachochea vita.
Wakazi wa wadi hiyo wameomba serikali kuchukua hatua ya kisheria dhidi ya watu hao wanaojitokeza, kwani hawana chochote cha kuonyesha kuwa shamba hilo ni lao. Vilevile wameitaka serikali kuwapa hatimiliki zao ili mizozano hiyo iishe.
Hao wazee wa ngome wachukuliwe na serikali, wakuje waonyeshe serikali mahali wameishi Makema. Juu hao watu hata hawana maboma huku, hawana shamba huku, ni kusumbua wananchi wa Makema.
Si ati tunaomba, tuna demand tupewe title deed zetu, tuache kusumbuliwa na hao wanajiita magome.
Wamaitha Kamau, Kirk Machweo.
Na kaunti ya Kitui imeanzisha uhamasisho kuhusu mvua za El Nino. Kaunti hiyo inashirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu imeanzisha kampeni hiyo itakayowalenga wakazi wote wa kaunti ya Kitui kwa kuwafahamisha dhidi ya athari za El Nino. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo katika soko la Kalundu lililoko manispaa ya Kitui, naibu gavana Augustine Kanani amesema kuwa utawala wake umejiandaa kukabiliana na athari za mvua hizo ambazo tayari zimeanza. Aidha, naibu huyo wa gavana amewaonya wakazi dhidi ya kuvuka mito iliyofurika na madereva kuwa waangalifu ili kuepuka majanga.
We already know and we have already been advised by the Kenya Meteorological Department that we are going to experience above average rainfall, which is having a likelihood of being an El Nino. And we are not taking the matter lightly. As a county government, we are making and taking all necessary steps to make sure we are well prepared. And today we are starting the drainage and garbage collection here at Kalundu within Kitui Municipality. And we'll move to other parts of the county in the south, the east, and in the north to make sure that our people are sensitized enough on the dangers of the El Nino rains. First, we know Kitui County is blessed with many seasonal rivers, and during the rains they are very dangerous to cross. So we request our people not to cross swollen rivers and to make sure.
Na mtazamaji, ni kwamba kampuni ya bima ya KAK imepeana hundi ya shilingi robo milioni kwa hospitali ya PCEA Kikuyu kama ishara ya kutoa shukrani kwa wateja waaminifu. Hafla hiyo imeandaliwa katika hospitali ya PCEA Kikuyu na mwanahabari wetu Vivian Oresha alifuatilia na amerejea na taarifa ifuatayo.
Wateja hao wamepokezwa hundi ya shilingi 250,000 kwa kuwa waaminifu. Naibu Katibu Mkuu Mchungaji Paul Kariuki akiwapokeza hundi ya pesa hiyo amesema kuwa ni matumaini yake kuwa shughuli ya umishonari utaendelezwa na pesa hizo.
To present the check of 250,000. In fact, I'm being corrected. It is quarter a million. And therefore, this money is just to enable Kikuyu Hospital to do more mission.
Mkurugenzi wa hospitali hiyo ameonyesha kuridhika kwake na mpango huo na kusema kuwa pesa hizo zitatumika kuwapa huduma ya kiafya wale wasio na uwezo.
And every year, whatever money we get, it goes to helping the needy patients. You still find some patients who cannot afford that little money, we call it little, from our end, to ensure that they are covered by the National Health Insurance Fund. So this money, normally we just add it up with some other monies we collect and assist those patients.
Kwa majuma matatu yaliyopita, kampuni ya bima ya KAK chini ya uongozi wa mkurugenzi John Mbae imekuwa ikitoa hundi na kufikia sasa imetoa zaidi ya shilingi 460,000. Baadhi ya mashirika ambayo yamepokea pesa hizo ni Presbiteri ya Githunguri, PCEA Zimmerman, Presbiteri ya Thika, shule ya PCEA Elijah Kagiri na shule ya PCEA Dr. Ngoima Memorial.
We have a four-fold mandate as an insurance agency to educate, to advise, to source for insurance covers for our organizations and even members, and also to do mission. We come here now on our fourth mandate mission. Once we have done business with our institution and we have been given a commission, and that commission has a profit element, that profit element, we want part of it to go back to mission.
Akizungumza, naibu katibu mkuu wa kanisa hilo Paul Kariuki amesema kuwa bima hiyo imeleta suluhisho katika jamii kwa changamoto za uaminifu na inapatikana katika kila sehemu ya nchi.
We are getting covered by KAK Insurance. There were challenges, of course, to get covers and also integrity matters, but we want to appreciate KAK Insurance because they have brought that solution to all of us. Besides, they have their staff all over the country. So any place in this country, you are covered.
Mpango huo wa kurudisha shukrani umewaacha wateja na furaha na unapaniwa kuendelea katika siku zijazo kwa wateja wengine katika maeneo tofauti. Nikiripotia Kirk Machweo, mimi ni Vivian Oresha.
Na mtazamaji, dakika 26 kulingana na klabu zangu za saa, nasema shukrani jazila kwa kuwa pamoja nami, kwani niliyogema nimekwisha nywa nikayamaliza. Mtazamaji, atakaporidhia Mwenyezi Mungu, Ijumaa siku ya Mashujaa Day itakuwa ni siku bora zaidi ya kufanya taarifa nyingine ndani ya makala mengine ya Kirk Machweo. Kwa sasa ni kutakia usiku mtulivu, usiku usioko na bugdhi za umbu. Mtazamaji, naitwa Vincent Kerosi, mpishi mpakuzi, na kuacha na msemo kwamba ukiona vielea bila shaka vimeundwa. Kwa heri, usiku mwanana.